Na elimu ya dini. Tunafundisha elimu ya dini na dunia. Shukran. Hivyo tumekutembeleeni hapa tokea asubuhi, tupo hapa na tuna rotate maskuli kadhaa. Zipo skuli ambazo tunafika wafanya mitihani, tumehairisha. Wengine tutafanya Januari, kuanzia Januari, wengine tutafanya baada ya mitihani, mtaifanya kesho kutwa, almradi hali kadhalika. Nimekuja kukutembeleeni kutokea taasisi yetu, na hii program tumeipropose walimu wakuu kutokana na mambo fulani fulani yanayopitikana ndani ya jamii ya wanafunzi. Natumai nazungumza Kiswahili mnachokielewa. Sababu iliyotuleta, kuna mmomonyoko wa maadili kati ya jamii yetu sisi wanafunzi, mimi na nyinyi, kiasi ambacho tutawatia aibu mkuu na walimu zetu. Nikisema hivi sijakusudia kwamba utovu wa adabu au mmomonyoko wa maadili upo hapa skuli hii, hapana. Ingawa pia sitosema kwamba nyote mpo salama, maana tukipita njiani tunawaona watu kati yenu wanayafanya yasiyoridhishwa na jamii. Sasa nataka kila mmoja wetu aelewe kwamba amekuja hapa. Kwa nini ukaja hapa bibie? Outminded. Kusoma. Bibi amekuja hapa kusoma, kumbe amekuja kwa ajili ya elimu. Nini hasa umuhimu wa elimu? Elimu ina umuhimu mkubwa, na ili uelewe elimu umuhimu wake, natumai mumesoma fikihi, mumesoma sira. Umuhimu wake upo katika sira. Ukumbuke vita vya kwanza ndani ya Uislamu vinaitwa vita gani? Vita vya Badri. Tumeelewana eh? Nani kashindwa, nani kashinda? Naam, Waislamu walishinda makafiri. Sasa baada ya Waislamu kushinda makafiri, yani makafiri wakashindwa, tumeelewana eh? Na baadhi ya makafiri wakatekwa. Tupo pamoja eh? Kitu gani kilichofanyika? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawashauri maswahaba zake, hawa mateka tuwafanyeje? Maana katika sheria za dunia, tumeelewana, mateka yeyote ambaye anaashiria kwamba atakuwa ni hatari kwa siku za usoni inabidi auliwe tu. Tumeelewana? Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawashauri maswahaba zake kuhusu swala la hawa mateka. Mateka ikaamuliwa kwamba wauliwe, akiwemo Omar bin al-Khattab akatoa rai hiyo. Mtume akatoa rai kwamba mateka wale wasiuliwe, bali watumiwe kwa ajili ya maendeleo ya jamii ya Kiislamu pale Madina kwa wakati huo. Wale mateka waliokuwa wametekwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja kubaini kwamba wote ni wasomi, wajua kusoma na kuandika. Tumeelewana eh? Sasa tizama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakujali hofu ya mateka wale kwamba tutapowaachia huru wakirudi tena Maka watatengeneza jeshi tena jengine waje watupige vita upya. Alichokifanya nini? Akawaeleza mateka, nyinyi kila mmoja wenu atafundisha watu kwa idadi kadhaa. Tumeelewana jamani eh? Ikawa Rasul sallallahu alaihi wasallam ana exchange knowledge na maisha ya watu. Maana wale wale walioachiwa pale ndio waliokwenda kusimamisha vita vya pili. Vyaitwaje vita vya pili? Naam? Aha.
Wale wale mateka baada ya kusomesha Waislamu, maana Rasuli alisema mkisomesha Waislamu hamtouliwa, tutakuacheni huru muondoke mrudi Maka, wala hatukulazimisheni kuingia katika Uislamu. Baada ya wao kuhudumu wakasomesha watu, wakaondoka wakaenda Maka, wakaandaa tena vita, wakaja tena kupiga vita Uislamu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa aelewa fika kwamba lau tutawaachia hawa hawatosita na lengo lao la kuja kutupiga vita, watakuja tena. Lakini akaamua kuwaachia huru kwa ajili ya umuhimu wa elimu. Tumeelewana? Sasa hapo ulipo nitakupoint wewe unieleze unahisi ni mambo yepi ambayo yanaweza yakawa ni vikwazo. Mnajua kikwazo? Kikwazo ni nini? Aha, kikwazo ni changamoto. Mtani wa radhi. Nilifikiri nikitoa msamiati changamoto pengine hamtoelewa, kwa kukuoneni umri wenu mdogo, mniwe radhi. Tumeelewana eh? Vikwazo ni changamoto. Changamoto ni jambo gani? Changamoto ni jambo gani? Na changamoto ni tatizo. Lakini kiuhalisia changamoto ina picha mbili. Picha ya kwanza ni nzuri na picha ya pili sio sahihi. Yaani hiyo mlioizungumza kwamba ni tatizo. Picha ya kwanza, changamoto ni jambo lolote lile litalokuzuia usifikie lengo lako. Hili ni tatizo. Wewe una lengo, yanatokeza majambo ili usifikie lengo, ni tatizo. Na changamoto njia ya pili ni wewe kumuona mtu mwenzako kama wewe au wewe wamzidi, tumeelewana, akayafanya mambo siyo ya kawaida, ukashangaa kwamba katika mtihani wa darasani mwezi huu ametoka the first one in the class. Tumeelewana jamani eh? Ukaona hapana, iweje huyu twalingana naye kiufahamu? Ukaona hapana, mbona tulivyokuwa darasa mwaka jana nilikuwa na mzidi huyu, jambo gani linalopelekea anizidi? Ukapata kushajihika. Tumeelewana jamani eh? Ukasema sikubali, the next month mimi ndio nihodhi nafasi ya mwanzo. Tumeelewana jamani eh? Bila shaka kwa kufanya juhudi na sio kwa kumfanyia husuda na maudhi. Sababu gani? Ni dhambi. Tupo pamoja? Yalla, nini changamoto za elimu kwa fikra yako unahisi changamoto za elimu ni nini? Nani atatupatia changamoto mbili za elimu? Nimefurahi sana kwamba nyinyi umri wenu mdogo mwaelewa kitu kinachoitwa changamoto na mnajua vizuri kwamba ni tatizo. Nini matatizo yatayotupelekea tusifikie lengo letu la elimu? Nani anajitosa kujibu? Naam. Naam bibie. Jibu. Aha, bibie anasema umaskini. Exactly. Huwezi ukasoma endapo utakuwa humiliki noti mbili tatu. Waitwa nani? Naam, Faiza. Aha, huyu Faiza atapewa zawadi. Ninaye mwalimu wangu hapa, kama nilivyokuelezeni kwamba mimi mwanafunzi mwenzenu. Mnamjua Mansur? Mwamjua Mansur? Attention please, attention please. Attention please. Attention please. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mansuri ndiye mwalimu wangu wa Alif B T C katika IT.
Mwalimu wangu wa kompyuta aliyenifungua macho kwenye kompyuta, akanivisha miwani nikajua kutumia kompyuta, anaitwa Mansuri, mnaye hapa. Kwa hiyo Faiza na mimi nitamzawadia, atasoma kwetu IT. Faiza nitakuja hapa kwa mkuu, tuta drop down hapa form, utaijaza, utapelekea wazee, tu collaborate na wazee ili wajue utakuja kule vipi kwetu kupata elimu free of charge. Nani atatupa changamoto nyingine ya elimu? Nani atatupa changamoto nyingine ya elimu? Nani atatupa changamoto nyingine ya elimu? Naam. Aha. Bibi amesema vishawishi. Mubaraka ya bibi. Jina lako nani? Naam. Naam. Hasila. Wewe na bibie tutakuwa pamoja huko, tutapata IT. Ndugu zangu, Ndugu zangu, Hasila huyu nimeshindwa kuelewa amejuaje. Maana alilolizungumza Hasila ndio lililonileta hapa. Vishawishi ni changamoto kubwa. Tuna vishawishi vingi sasa hivi ndani ya jamii. Tumeelewana jamani, eh? Miongoni mwa vishawishi vilivyotupelekea tupige round maskulini, kuna masuala ya maadili. Wanafunzi sasa hivi wanajihusisha na mambo ya zinaa. Ni msiba mkubwa. Nilivyokuweko Mwembeladu, tumejaribu kuzungumzia kwa undani swala hili, lakini nyinyi, nataka kuzungumza na nyinyi kuhusiana na changamoto vishawishi vya madawa. Ah, mumejuaje? Nikifikiri mtasema madawa ya mnazi mmoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda walimu sana, napenda wanafunzi sana, maana na mimi mwanafunzi na mwalimu wangu nani? Sasa nini madawa ya kulevya? Nini hasa madawa ya kulevya? Madawa ya kulevya ni jambo lolote lile. Madawa ya kulevya ni jambo lolote lile linalokutoa katika hali fulani ya uzima kukupeleka katika hali ya ujirani na ufu. Area gani mnayoielewa nyinyi kwa hapa petu Zanzibar mjini Magharibi inaongoza kwa kuwaona wale watumiaji wa madawa ya kulevya? Naam, Jang'ombe? Hapana. Jang'ombe kuna walevi kidogo. Attention please. Attention. Jang'ombe ndiyo, na pombe nayo ni madawa ya kulevya. Lakini mimi nataka tuzungumzie madawa ya kulevya ya zama zetu hizi. Yalikuwa hayakudhihiri hapo awali. Madawa yenyewe hapo awali yalikuwa yanatumiwa kwa lengo jingine, lakini mwanadamu, inna nafsa la amaratun, mwanadamu nafsi yake imemwamrisha atumie yale madawa kwa njia iliyokuwa sio sahihi. Madawa haya yalikuwa yanatumiwa zamani kwa ajili ya ganzi wakati wanafanya operation. Leo hii yamegeuzwa kuwa ni madawa ya kulevya, kutuharibia jamii na kuua jamii. Madawa ya kulevya yanaua jamii kivipi?
Na ndio maana nikataka tuzungumzie madawa ya kulevya, tuache kwanza pombe. Jang'ombe, umaarufu wa Jang'ombe ni kwa ulevi wa gongo ama ulevi wa madawa ya kulevya. Miembeni, mwapajua Miembeni? Wapi pengine? Soko Muhogo. Mwapajua Soko Muhogo? Wapi pengine? Kundemba. Mwakujua Kundemba? Mwakujua Kundemba? Attention please. Waswahili wanasema ukimuona mwenzio anyoa, tia maji kabisa. Usije danganyika ukasema mimi sikae Kundemba, ukadanganyika ukasema mimi kwetu sio Miembeni, ukadanganyika ukasema kwenu sio Jang'ombe, kwenu sio Soko Muhogo. Ukimuona mwenzio anyoa, tia maji kabisa. Lililompata mzazi wa Miembeni mpaka akamkosa mwana ndilo hilo hilo ambalo laweza likampata mzazi wa mwanafunzi aliyoko wapi? Kiembe Samaki School. Tumeelewana jamani eh? Swala la madawa ya kulevya limezungumzwa sana. Sitokupatia tena definition ya nini madawa ya kulevya. Tumeelewana jamani eh? Ila tu nataka nizungumzie baadhi ya vitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Quran, walaqad karamna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhilan. Allah anasema uamini wewe mwanafunzi wa Kiembe Samaki, au ukitaka ukanushe, tambua kwamba yeye kamuumba mwanadamu na akamfadhilisha juu ya viumbe wote au viumbe walio wengi katika aliowaumba. Lau Allah Subhanahu wa Ta'ala angetaka mimi kuniumba mende, tumeelewana? Msingekubali nikae hapa. Ingekuwa sasa hivi ni kinyang'anyiro, kila mmoja ana champali mkononi anataka kunibanja. Mnasemaje? Wewe je? Ungeumbwa mende tungekuachia? Tena mimi ningeshajisha watu wote, mniachie mie nimbanje. Hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukukirimu wewe na akakufadhilisha juu ya viumbe walio wengi, halafu wewe ndio waharibu dunia kwa kutumia nini? Madawa ya kulevya, au ukawa wewe ndiyo muuzaji wa madawa ya kulevya. Hatimaye vijana wetu wajenzi wa taifa la kesho, ukifika Kundemba wote wamesinzia, wamesinzia, dunia siyo yao, kaburini hawaendi wala duniani hawaishi. Sijui kama tupo pamoja jamani. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, akaongeza akasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha, lau nyinyi mlioumbwa mkikaa mkaanza kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupatieni, hamuwezi mkazihesabu na mkazimaliza moja, mbili, tatu hiyo, nne hiyo, mpaka mkasema zimemaliza. Kwa hiyo neema ya uhai ulionayo, tunakuomba Usije ukakubali ikakuponyoka ikawa uhai umeukutoka kabla hata hujafa. Maana jamaa zetu walioko Miembeni, jamaa zetu walioko Kundemba, tallahi shahidi Rabbi, wao na maiti sare, wao na maiti sare. Kwa nini? Na pengine maiti akawa ni bora kuliko wao. Nieleze kwa nini? Ndio nilitaka unipatie jawabu, au nataka mimi ndio nitoe jawabu? Si tatizo, natoa jawabu mie. Tena jawabu natoa free of charge. Maiti ni bora kuliko wale, sababu maiti mimi nikifa leo, tumeelewana eh? Nasubiria mnistiri mnipeleke wapi? Mwanakwerekwe. Yeye maiti kafa, bado anamuibia mama yake nguo zake, aenda kuuza apate nini? Za kufanya nini? Mimi maiti na yeye maiti, nani bora? Sasa hujaona ubora huo? Tumeelewana eh? Sasa haraka haraka nataka nikuzungumzie kuhusu sababu zinazopelekea baadhi yetu, Allah atuepushe sisi tuliokuwa hatukuingia bado, na wale waliokuwa wameingia, mimi na wewe, inabidi tukae tufikirie vipi tunaweza tukawaokoa watoke huko waliko. Moja ya sababu zinazopelekea jamii, vijana wetu kuingia katika tatizo la madawa ya kulevya ni ukosefu wa malezi kutoka kwa wazee. Ukosefu wa malezi kutoka kwa nani? Mimi na wewe, nani mzee? Haya, leo zamu yangu mimi mzee kweli. Nani kesho mzee? Kesho umejiandaaje katika malezi ya wanao? Nieleze mzee kachangia vipi mtoto kuharibikiwa malezi? Nani atanieleza mzee kachangia vipi mtoto kuharibikiwa malezi? Tamaa. Kivipi? Ni sahihi tamaa ya wazee inapelekea watoto waharibike? Tumeelewana eh? Mzee ana tamaa, anataka kutembelea Prado mapema iwezekanayo bila kutumia nguvu. Tumeelewana eh? Tayari yupo tayari, anaridhia mwanawe ashiriki katika uuzaji wa nini? Wa madawa ya kulevya. Tumeelewana jamani eh? Hivyo moja ya malengo ya taasisi yetu, moja ya malengo tulionayo, mimi nimeenda kusoma kwenda kuongeza elimu. Baada ya kurudi, sikurudi kuripoti, niendelee kuwa mwalimu wa darasani, ni mjasiriamali mkufunzi sasa hivi. Lengo ni kukaa na wewe, lengo ni kukaa na yule aliyoko nyumbani, lengo ni kumtanabahisha mama, lengo ni kumtanabahisha baba kwamba jukumu la malezi tulisimamie sote, isije ikawa malezi yamemshinda mzee huko ndio akulete hapa uje umtaabishe mwalimu wangu. Mwalimu wangu nani eh? Jambo jengine linalopelekea watu kuingia katika matatizo ya madawa ya kulevya ni upweke. Waujua upweke? Upweke ni upi? Na kukaa peke yako na kuasa na kuasa, halafu na kuasa sana. Usisubutu kuwa unakaa peke yako peke yako. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema innama yaakulu adhibu min alghanami alqasiya, hakika mbwa mwitu anamla katika mifugo, anamla kondoo aliyekaa peke. Tumeelewana eh? Ukiwa ni mpweke muda wowote unaweza ukaingia kwenye madawa ya kulevya. Kivipi? Baada ya wewe kukaa mpweke kwa siku nyingi, utakuwa na feelings nyingi sana, zitakuzidi kimo na umri. Utaanza kutafuta namna ya kurelax. Hiyo namna yako ya kurelax ndio unaweza ukajikuta wajiingiza katika madawa ya kulevya, eti unataka kukata mawazo. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo kuanzia leo hii kila mmoja wetu ajaribu kumfuatilia mwenziwe. Ukimuona mwenzako ameingia katika upweke, fanya juhudi, mtafute mwenzako mwingine, mumfuate, muende mmzungumzishe. Maana vijana wengi wamepoteza mwelekeo kutokana tu na matatizo ya upweke, mtu akajiingiza katika madawa ya kulevya. Mwezi wa nane Agosti iliyopita, nilikuwa nafanya round katika majumba ya malezi ya wale wenye kuachishwa unga, madawa ya kulevya. Yanaitwaje? Kumbe mnajua Sober House. Nilikwenda Sober House, wale ni jamaa zetu jamani eh? Wala tusiwatenge, tusiwanyanyapae. Maana yeyote anaweza akajikuta ameingia huko huko walikokuwa. Kwa hiyo niliwafanyia ziara Sober House, tumekaa nao kuwasikiliza wameingia vipi kwenye matatizo hayo na kuwahoji wanajiandaa vipi kutoka Sober House kuwa reintegrated ndani ya jamii, wana plani gani? Kwa hiyo tunawasikiliza, tunawahoji na tupo kwa ajili ya kufanya rehabilitation yao, warudi ndani ya jamii wa integrated. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo maswala ya upweke, wengi mno walijikuta wameingia kwenye madawa ya kulevya ajili ya maswala ya upweke. Na jambo jingine linalopelekea upweke, matatizo ya nyumbani. Wewe bado ni kijana, si nimekuuliza mimi na wewe mzee nani, ukasema nani, lakini na wewe mzee wake. Sasa nataka kukutanabahisha, kama halikunipata mimi bado limempata jirani, na hofia lisije likakupata utapokuwa ni mzee. Matatizo, ugomvi wa baba na mama ndani ya nyumba. Tumeelewana jamani eh? Unapelekea watoto wasiwe na amani ya moyo, na ukosefu wa amani ya moyo ndio unampelekea upweke. Hata akija school, tumeelewana eh? Anajitenga na wenziwe, sio kwa kuwa ataka, bali anayakumbuka yale aliyoyawacha nyumbani. Amewaacha baba na mama wanyonyoana. Kwa hiyo nakutahadharisha, ukiwa wewe ni mzee wa kesho, tupo pamoja? Nikisema kunyonyoana, mwaelewa ni ukosefu wa maadili hata kwa wazee wenyewe. Sijui kama tupo pamoja eh? Tuingie katika pointi nyingine. Pointi nyingine inayopelekea watu waharibikiwe na wakajikuta wanaingia katika malezi madawa ya kulevya ni ujirani au urafiki mbaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Eha, mtina macho, tambueni kwamba mtu Kuzifata mwenendo au nyenzo za yule aliyemfanya kuwa nani? Rafiki. Hivyo kila mmoja wetu atizame ni yupi aliyemfanya kuwa nani? Kuwa rafiki. Maana ukimchagua rafiki mbaya, bila shaka na wewe kesho utajikuta vipi?